Tanzania tutazungumza sintofahamu ya kisiasa katika nchi ya Burundi. Lakini hadi jana jioni Umoja wa Mataifa ulikuwa umeripoti kuwa zaidi ya raia 4,000 wa Burundi waliwasili nchini Tanzania wakihofia usalama wao kutokana na machafuko ya ndani nchini humo, huku baadhi wanaendelea kukimbilia katika nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda kutokana na ghasia na machafuko yanayoendelea nchini humo. Hali hiyo ni kufuatia hatua ya Rais Nkurunziza ya kutaka kutangaza kuwa atawania kiti cha rais wa Burundi kwa mara ya tatu mfululizo. Baadhi ya raia wameuawa na wengine wengi wametiwa nguvuni. Vituo vya redio za watu binafsi vinavyodhaniwa kuunga mkono harakati za wapinzani pia vimefungiwa. Wakimbizi hao wanasema wafuasi wa chama tawala cha CNDD-FDD wametishia kuwaua iwapo hawatampigia kura rais wa sasa wa nchi hiyo Pierre Nkurunziza katika uchaguzi ujao. Baadhi ya wanafunzi waliokimbia katika nchi wakiwa pamoja na jamaa zao wameripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari wakisema kuwa vijana wa chama tawala wanakwenda mashuleni kwa ajili ya kusajili majina ya wanafunzi wanaotaka kujiunga na kambi za mafunzo ya kijeshi nchini Burundi. Lakini sheria za Burundi zinaruhusu wananchi kufanya mikutano na kuandamana. Baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema machafuko na ghasia za sasa nchini Burundi zinakumbusha mapigano ya kikabila na mauaji ya maelfu ya raia yaliyotokea nchini humo miaka kadhaa iliyopita. Ripoti zinasema kuwa zaidi ya watu 300,000 waliuawa katika mapigano ya ndani ya zaidi ya mwongo mmoja nchini Burundi baina ya jeshi la wakati huo la Watusi walio wachache na makundi ya waasi wa Kihutu. Viongozi wa nchi jirani na Burundi na hata jamii ya kimataifa wanawashinikiza maafisa wa serikali ya Bujumbura ili wafanye jitihada za kutuliza hali ya mambo nchini na kuheshimu sheria na katiba. Kuzungumzia haya yote nimemwalika mkuu wa chuo cha makamu mkuu wa chuo cha diplomasia hapa nchini Dr.
Makamu.
Bernard Achiula tuweze kuzungumza naye kuhusiana na sintofahamu ya mgogoro wa kisiasa nchini Burundi. Dr. Achiula, karibu sana katika studio za TBC.
Nashukuru sana bwana sana.
Naam, tunazungumzia kiwango kikubwa cha wakimbizi. Hadi jana Umoja wa Mataifa umethibitisha zaidi ya wakimbizi 4,000 kuingia Tanzania. Kwa hali ya Burundi imefikia kiwango hiki, hali ni mbaya kiasi hiki, kiasi kwamba watu sasa wanaanza kuhofia usalama wa maisha yao.
Ni kweli kwa sababu kama unavyojua, kama ulivyosema, wao wanajikumbusha mambo ambayo yalitokea zamani. Mwenyewe umesema kwamba kulikuwa na mapigano miaka michache iliyopita. Sasa kila mara panapokuwa na matatizo kama haya, watu wote, mtu aliyemwanyoka mara moja akiona ukamba anakimbia. Kwa hivyo wanakumbusha mambo ya zamani, na ndio maana hawana uhakika, wanafikiri mambo yale yaliyotokea miaka iliyopita yatatokea tena, na ndio maana wanaamua kukimbia na kutafuta sehemu za usalama.
Dr. Achiula, umahiri katika masuala ya diplomasia, hebu tuambie mpaka ujio wa Pierre Nkurunziza katika urais, harakati hizi za mpaka yeye kufikia katika urais.
Kama kwanza ni jambo la msingi kwamba nchi ya Burundi, mara jeshi la Burundi lilikuwa la Watutsi peke yao clan, na Wahutu hakuwa katika jeshi, na Pierre Nkurunziza yeye ni Mhutu, na kama nakumbuka baba yake aliuawa mwaka 72 na jeshi la Burundi ambao walikuwa ni Watutsi. Sasa yeye akaamua kuwa mpiganaji, kupinga hii utawala Tutsi katika jeshi, na amepigana muda mrefu sana mpaka Mzee Mandela miaka 2004 2005 alipojaribu kuleta amani, na kwa Mandela ndiyo huyu rais wa sasa akaapishwa Agosti 2005, aliapishwa na bunge na sio rais kwa
Kwa maana hiyo wakati huo, kwa maana kama serikali ya mpito
mpito. Na aliyekaapishwa, jambo la kushangaza, na alikuwa ni hakimu ambao alikuwa wa kike ambao alikuwa Kitutsi. Kwa hivyo unaona kwambaje watu walidhani kwamba huyu bwana na anadhani yake kwamba anataka kuleta mfumo kwamba Watutsi na Wahutu washirikiane kwa kitu kimoja.
wawe kitu kimoja,
Ndio yeye aliingia kwa nadharia hiyo na aliweka na nia hiyo, ingawa unakumbuka alihukumiwa kifo wakati yeye hayupo wa harakati za, lakini alikubali, akasahau yote, akasema tu pamoja.
wakati ule wa harakati zile, lakini alipoingia akasahau yote, wakafungua ukurasa mpya. Na kwa hali sasa imetokea sasa Nkurunziza ambaye alikuwa tegemeo pia ni tegemeo bado katika hii jumuiya ya Afrika Mashariki na ni kijana, kufikia hatua hii ambayo imefikia sasa, kwa maoni yako unadhani kwa tunajifunza nini?
Mimi nachofikiri kuna vitu viwili. Kwanza ni tatizo katika nchi zote za Kiafrika kwamba Institution zetu hazipo imara, kwa maana katiba, mahakama na bunge. Na kwa sababu kama institutions zingekuwa imara mambo yasingetokea, lakini mara nyingi katiba zetu, institutions zetu zinatengenezwa kwa ajili ya manufaa ya watu. Sasa hii ni tatizo, kwa sababu kwa mtindo huu viongozi wengi wanaweza wakachezea katiba, na unaona sasa katiba inachezewa kwa sababu haikuwekwa sawa makini.
Lakini katika moja ya hotuba zake Nkurunziza anakaririwa kusema kwamba hatagombea tena. Kuna moja ya hotuba zake anakaririwa akihutubia wananchi wa Burundi kwamba hatagombea tena, ni mwisho.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Imekuwaje sasa? Pengine ana dhana ile ya mwaka 72 baba aliuawa, anaweza kuwa amefikia sasa hatua kutaka kulipa visasi,
Mimi nafikiri hatuwezi kufikiri, hatuwezi kujua nafikiri, lakini mimi nafikiri kitu hiki lazima sisi tukijue kwamba huyu ni mtu ambaye ametokea huko kwenye upingani na baba yake aliuawa na jeshi la Kitutsi wakati yule, na yeye aliingia kwa matumaini kwamba mambo haya yatakwisha. Sasa bila shaka sijui, nafikiria kwamba bila shaka bado ana mawazo kwamba nikiachia mambo yangu ambayo nataka niyamalize hayatawezekana. Nafikiria hivyo
au pengine pia naye anahofia maisha yake kwamba baada ya kuwa nimeachia.
maisha yake vile kiwa anaweza kupata matatizo kama zamani, kwa sababu ni ninavyofikiri mimi, kwa sababu hatujui kwa sababu gani ameamua sasa kufanya jambo hili lakini nafikiri tufikirie sana historia yake na maisha yake na matatizo ya familia yake na hali yenyewe ya Burundi, kwamba jeshi lilikuwa la Watutsi lakini Wahutu walikuwa katika jeshi hawapo.
Naam, baadhi ya wakimbizi inasadikika vurugu ziko Bujumbura, lakini kuna baadhi ya wakimbizi wamekimbia hata maeneo ambayo yako salama na kuvuka mipaka. Hali hiyo unaizungumziaje?
Mimi nafikiri ni kama nilivyosema mwanzoni kwamba mtu aliyomwanyoka akiona kamba anakimbia. Sasa hawa ni watu ambao wamepitia matatizo miaka mingi sana. Matatizo ya Burundi yameanza tangu zamani. Unakumbuka watu wa Buyoya, Buyoya akaondoka, akafika Ndadaye, Ndadaye akauawa. Unaona? Ni kitu ambacho kimerudia mara nyingi. Sasa ni watu ambao wamepitia katika matatizo. Sasa wanafikiria sasa ndio hali ya Ndadaye, maana Ndadaye aliuawa kwa na matatizo, au wakati wa Buyoya matatizo. Kwa hiyo nafikiri ni watu ambao wamepitia matatizo. Sasa kila mara kinapotokea jambo kama hili, wao kisaikolojia wanafikiria mambo yanaanza. Hata kama mimi nipo pembeni ya nchi, naona afadhali nikimbie kwenye nchi ya usalama.
Pengine wakati ule wa makubaliano ya Madiba, Nelson Mandela, hao watu walikubaliana nini katika kuendeleza Burundi?
Ndio. Wao walikubaliana kwamba kimsingi kwamba jeshi ambalo lilikuwa la Kitutsi liwe linaruhusu Wahutu na Watutsi wa katika jeshi. Walikubaliana kwa sababu nafikiri mfumo wa kuwa na kabila moja kwenye jeshi ndio uleta matatizo yote haya. Sasa katika makubaliano wanasema kwamba tufanye hivi, na ndiyo maana hata huyo Pierre Nkurunziza ambao ni Mhutu alikuwa nje akakubalika, na yeye mwenyewe anasema wazi kwamba mimi nitaka kujenga Burundi ya kisasa ambapo tofauti hizi hazipo. Lakini unajua binadamu ni binadamu. Pengine wengine wanaona kwamba hajatimiza matakwa yake, au pengine muda wote watu walikuwa hawapendi siasa zake. Kwa hivi ni mambo ambayo kuamua na kupatana ni kitu kingine, lakini kutimiza yale masharti ni kitu kingine vile vile. Mimi nafikiri tatizo lipo hapo, nafikiri
Kutotimiza yale masharti ya makubaliano ambayo tayari unakuwa umekwisha kuahidi watu.
masharti
Na Burundi hii tumesema awali alipitishwa na bunge kwa awamu moja, lakini baadaye alichaguliwa na wananchi, na katika hotuba yake ya shukrani akasema mimi sitaongeza muda.
ndio. Bila tena.
Kinini kimempata sasa anaongeza muda?
Mimi nafikiri tufikirie viongozi wetu wa Kiafrika. Kumbuka Burkina Faso, Compaoré na yeye alibadilisha baada ya miaka 27. Halafu kuna mwingine Kongo mwenzetu vile vile Kabila na yeye anataka kubadilisha, na Kagame nasikia vile vile anaonekana anataka kubadilisha, na Museveni. Tatizo nafikiri ni mifumo yetu ya nchi za Kiafrika, kwamba kama nilivyosema mwanzoni kwamba institution zetu zimejengwa sio kwa ajili ya manufaa ya wananchi, ni kwa ajili ya manufaa ya wale wanasiasa. Sasa mimi nafikiri Nchi zote hizi ambazo zimeingia kwenye mfumo, fikiria mwanzoni tulikuwa na mfumo wa nchi wa chama kimoja, baadaye ndio tukaingia kwenye mifumo ya vyama vingi.
Ya vyama vingi.
Sasa wakati ule ndio kulikuwa na matatizo. Zile katiba zilipokatengenezwa hazikuwa makini kiasi hiki, zilikuwa zimeacha mwanya kwa ajili ya wale ambao walikuwa watawala wanatengeneza katiba. Kwa hivyo lazima waweke kitu cha kujilinda mle ndani, na ndio matatizo unayoona sasa yote haya.
Naam, Afrika tunazungumzia taasisi zetu kukosa uimara.
Ndio.
Tumeshuhudia maamuzi ya taasisi inayoheshimika duniani Burundi wakifarakana sasa ya kimahakama kutoa uamuzi ambao umetiliwa shaka.
Ndio. Sawa sawa.
Hii inatupa picha gani?
Inatupa picha mzuri sana. Kwa mimi nimefurahi sana kwa sababu kitu kimoja vile vile tufikirie kwamba jumuiya za sasa za Kiafrika sio kama za zamani. Siku hizi watu wetu wanajua haki zao, na ndio maana ukifanya mambo hayo watu wanaandamana, watu wanapinga. Compaoré alitolewa na jamii kwa sababu watu wanajua haki zao kwa mtandao. Na vile vile inaonyesha kwamba mahakama zetu zinakuwa makini, zinakuwa kidogo na uhuru. Na mara nyingi nafikiri nafuata sana mfano wa Tanzania. Mahakama hizo mara nyingi ukitazama hii shauri la mgombea binafsi, mara nyingi unaona mahakama inakuwa ya uhuru wake. Kwa hivyo nafikiri ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba mahakama zetu kama zimenapata nafasi ya kuwa zinaweza kuamua kwa manufaa ya nchi na kwa manufaa ya wananchi.